Na imani kwa Ahlusunna wal Jamaa ni maneno na ni matendo. Yazidu wa yanqusu, imani inazidi na inapungua, kama jaa fi alkhabari, kama ilivyokuja katika hadithi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumini katika imani yake ni yule mbora wao kitabia. Muislamu ambaye imani yake inakuwa ya juu kabisa ni yule mwenye tabia njema. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Hadithi hii imesimuliwa na Imamu Tirmidhi, pia imetajwa na Imamu Abu Dawud kwa masimulizi ya sahaba Abu Huraira na sahaba mwingine Anas bin Malik. Anasema Al-Allamatu Al-Mubarakfuri katika kitabu chake Tuhfatul Ahwadhi alipokuwa anasherehesha hadithi anasema, wa fil hadithi, na katika hadithi hii, anna almu'minina, kwamba waumini, kullahum, wote kwa ujumla, laisu sawaun fil iman, hawapo sawasawa katika imani. Hadithi hii ina ishara hiyo kwamba waumini wote kwa ujumla hawapo sawasawa katika imani, bal ba'dhuhum akmalu imanan min ba'dhi, bali baadhi yao imani zao ni kamilifu zaidi kuliko wengineo. Na hiyo ndo sababu ya Imamu Ahmad kustadili na dalili hii ambayo haipo wazi kuliko dalili zilizostadiliwa na kundi kubwa la wanazuoni kwenye mlango huu. Tuelewana? Sitofahamiana vizuri. Dalili walizotumia ahlul ilmi wengine kwenye mlango huu wa kutumia hadithi hii. Kwa nini Imam Ahmad atumie hadithi hii kwa ishara kutofautiana waumini katika imani? Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha yule mtu mkamilifu wa imani mwenye tabia njema. Asiyekuwa na tabia njema maana yake ni nani? Mpungufu wa imani. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Na huu ni msisitizo katika masala ya akhlaqi. Masala ya akhlaqi. Yule mtu ambaye Allah amemnyoosha akida yake, amemnyoosha manhaji yake, amalizie kwa kunyosha muamala wake. Sawa? Pana hadithi ambayo natumia sana wakati mbovu, ad-dinu muamala. Ad-dinu muamala. Dini ni muamala. Pamoja na kwamba hadithi mbovu, lakini maana yake ni sahihi. Kwa sababu kwa muamala mwema ndiyo jambo ambalo lilipelekea watu wavutike na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muamala mwema ndio jambo ambalo limepelekea Allah tabaraka wa taala amsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe una tabia njema. Kwa hiyo muktadha wa sheria kwa Waislamu wanatakiwa wawe na muamala mzuri kabisa. Na iwaje sasa Muislamu amfanyia Muislamu mwenzake ghishi, Muislamu anamfanyia Muislamu mwenzake khiana? Haya yote yanaashiria udhaifu wa nini? Wa imani. Tuelewana vizuri kabisa eh? Tayeb. Lakini tatizo bwana Kabichi, unapomuona Muislamu mwenzako anakosea unapenda. Hili nalo ni tatizo. Hii si tabia nzuri. Uzuri kimuona Muislamu mwenzako amekosea, mkabili, mueleze. Siwafahamu eh? Na ukamilifu wa imani, ukamilifu wa imani wa waumini ni kule kukosoana kwenye yale makosa walionayo. Ina maana ili kosa ukimkosoa leo, kesho anarudia kosa kama hili. Asiporudia kosa hili atakuwa mdhaifu wa imani. Tuelewana eh? Ila nani aambiwe? Nani aambiwe? Wewe ukiambiwa unafanya ngani? Tuelewana eh? Unapopewa nasaha, bwana hapo umekosea, ni balaa tupu. Ugomvi. Tuelewana eh? Haujali la Mungu, hujali la mtume, hujali la, tuelewana eh? Sasa haya ni matatizo. Kwa hiyo inawezekana wewe ndio umefunga mlango wa nasaha. Nukta ya mwisho katika hili, mnasihiji, nasaha sio fadhaha. Nasaha sio fadhaha. Unapomnasihi mtu alafu ukatoka hapo kwenda kumsimulia mbele za watu, nimemwambia bwana, nimemwambia, hii ni ikhlasi. Tuelewana shedudu? Umemnasihi kwa siri wewe na yeye, nasaha imefika. Halafu umetoka hapo enda kuambia watu, nimemwambia bwana, mpe vipande vyake. Hii ni nini? Fadhaha hii, sio nasaha. Nasaha ni utakasifu baina an-nasih wal mansuh, ni utakasifu. Kwa nini sasa unamtangazia watu kwa watu wakati umemnasihi? Amefanya kosa, kukubali nasaha yako, kunyenyekea. Mnamuona kabadilika eh? Nimemwambia bwana. Hii ni neema ya akhi, Allah ametia baraka kwenye nasaha yako, amefanya kazi. Tuelewana eh? Kwa hiyo watu waambiane ili kusudi imani zao ziwe juu. Wazi eh? Tayeb. Akasema fal iman qawlun wa amalun, imani ni maneno na ni matendo. Qawlul qalbi wal lisani, ni maneno ya moyo na ulimi. Wa amalul qalbi wal jawarih, na ni matendo ya moyo pamoja na viwiliwili. Au taqulu al imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadu, Imani ni maneno na matendo na itikadi. Yazidu bitaa, inazidi kwa taa, wa yanqusu bil ma'siya, na inapungua kwa maasiya. Hadha huwa al-imanu inda ahli sunnati wal jamaa. Hii ndio imani kwa ahli sunna wal jamaa. Elewana? Tukomee hapa insha Allah. Hadha na firaq. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Aina mtahina?
Jana ikufika na mwisho tu.
Waliwahi kidogo.
Darasa hamna ustadhi kasafiri.
Tayeb, tupo wapi leo?
Sharikuhum.
Naam, tulizungumzia inda ahli sunnati wal jamaa al-imanu huwa qawlun wa amalun wal i'tiqad. Qawlun wa amalun wa i'tiqad. Yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Hadha huwa al-muqarrar indana. Sawa? Tayeb. Lakin khalafana ala dhalik al-firaq, wamekhtalafiana na sisi katika hilo firaki nyingi. Anasema al-Allamatu Rabi' hafidhahullah, yusharikuhumul khawariju, sawa, wameshirikiana murji'a, wameshirikiana murji'a na makhawarij fi la wameshirikiana ahlu sunna wal jamaa, wameshirikiana ahlu sunna wal jamaa pamoja na makhawarij fi anna al-imana qawlun wa amalun wa i'tiqadun. Makhawarij nao wanasema imani ni qaulun, amalun na i'tiqad, lakini indahum, lakini kwa makhawarij wao al-imanu la yazid wala yanqus. Tuelewana vizuri hapo? Kwa makhawarij wao imani haizidi wala haipungui. Na hii ni utata mkubwa sana. Yaani hawa kana kwamba wametamka maneno bila kujua wanachokisema ni nini. Unaposema imani ni kauli, maneno. Ukasema imani ni amali, ni matendo. Sawa? Itakuwaje matendo kama ni imani, yani al-amalu min jumlati musamma al-iman? Itakuwaje imani hii imebakia sehemu moja wakati matendo yanatofautiana? Hivi kila mmoja anafanya matendo sawa ya kiimani? Abadan. Pia unaweza usiokute wawili ambao wanafanana matendo ya kiimani, kwa sababu matendo yanaanzia kwenye moyo mpaka kwenye kiwiliwili, si ndio? Itawezekana vipi watu wawili wawe sawa sawa kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye kiwiliwili? Itawezekana vipi? Haiwezekani. Tuelewana? Tayib. Fahum qalu la yazidu wala yanqus, imani haizidi wala ipungue. Li'annahu bimujarradi ma yartakibu almuslimu alkabira, kwa sababu wao kwa mtazamo wao bimujarradi, kwa mujarradi muda wa kuwa Muislamu amefanya jambo kubwa, yani makosa katika makosa makubwa, amefanya dhambi kubwa, yakhruju min alislami, anatoka moja kwa moja kwenye Uislamu. Sawa? Tayib. Kwa wao, kwa sababu wao wanamtoa murtakibul kabira an dairati almuslimin, hapa ndiyo inafanya kazi kwao kigezo cha kutokuzidi wala kupungua. Kwa sababu ingekuwa wamemzingatia mtu ambaye amefanya madhambi makubwa bado Muislamu, ingekuwa kwa wao huyu mtu amefanya tu dhambi, amepungua imani, amepungua imani. Wao mlango wa kupungua imani wameufunga, mlango wa kupungua imani wameufunga. Kutokana na kufunga mlango wa kupungua imani, ikataratabu ndani yake kwamba haipungui imani. Wazi eh? Li'annahu akasema yuqabiluhum almurji'a, wanakabiliana nao murji'a, ambao murji'a nao wanasemaje? Al-imanu huwa tasdiqu. Na katika taarifu mbaya kabisa mbovu za imani ni hii. Sawa? Murji'a ingekuwa kama itikadi ya Uislamu inawafikiana na murji'a, basi Uislamu ungekufa. Takalifu shar'i au takalifu shar'ia zote zingeondoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukishafanya tasdiki tu, wewe ni muumini. Fanya utakayoyafanya, imani yako yabakia pale pale, muda wa kuwa tasdiki ipo. Tuelewana? Naam. Hebu jamani, watafuteni hawa walevi na wauza miili hawa na wengine wanafanya mengine makubwa zaidi ya haya. Waulizeni, unasemaje wewe dini yako ni nani? Jawabu lake ni Muislamu. Una itikadi nini? Mungu mmoja. Tuelewana?
Hii ni tasdiqu wazi. Naam. Kwa maana hii, yani ingekuwa kuna mtu yoyote ambaye atakuwa mdhaifu wa imani, hakuna nani, wote watu wamoja tu. Hawa pia wakasema murji'a tasdiqun bilqalbi faqat, ni kusadikisha ndani ya moyo tu, awil maarifa, au kutambua tu uwepo wa Allah, kutambua tu uwepo wa Allah. Na mitazamo hii pia inaungwa mkono na masufi. Masufi hawa tulionao kwenye aqida, masufi wengi wao ni murji'a. Kwenye aqida masufi wengi wao ni murji'a, na ndio maana usione ajabu shekhe mkubwa kabisa wa sufi, shekhe mkubwa kabisa wa sufi kama hawa nani wenye itikadi za muridi. Muridi akija akakwambia leo inabidi nikalale na mkeo, inabidi ukubali. Sawa? Ana baraka huyu, huyu ni sharifu, huyu ni kadha wa kadha. Sasa ni dini gani ambayo inaruhusu uovu huu? Wao kwa sababu wametoa amal fi musamma al-iman. Huyu yupo na daraja ya juu kabisa ya imani, hata kama atafanya jambo lolote halimgusi. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Wao washafikiwa na yaqini
Wanasema wana masaha.
ya kufutia dhambi masar.
Aiwa, baadhi ya matendo kwamba yanafuta sayiat wa
Naam, si tunakubali innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at.
yudhhibna sayiat min babi hadha, min hadha bab yakuluna hadha.
Ayu al-hasan indahum, ayu hasan indahum. Naam, innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at, hii ni mukarrar indana wa indahum, tunakubaliana. Lakini kwa mema gani walionayo kufuta uovu? Thumma mal mawqif al-islami liman istahalla al-ma'siyah. Kwa picha kama hii hawa wamehalalisha maasiya. Uislamu una hukumu vipi hawa watu wenye kuhalalisha maasiya? Yakhrujuna min ad-dini. Tuelewana? Naam. Nas'al Allah as-salama. Wao wakasema al-ma'rifa, na mtazamo kama huo kama anavyosema Sheikh Rabi, kama inda al-Jahmiyya. Jahmiyya nao wanasema imani ni maarifa, ukitambua tu uwepo wa Allah wewe ni muumini. Sawa? Kwa wakati ule Firaun anatoka na roho alikuwa ni muumini. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Tuelewana? Alikuwa ni muumini pale. Wakasema tena au tasdiqun bilqalbi, au kusadikisha ndani ya moyo, kama inda ghullati almurji'a, kama wanavyosema wale ambao wamechupa mipaka katika murji'a. Hizi ni taarifu za imani kwa wao. Wa inda murji'ati alfuqaha, na kwa wale murji'a katika mafaqihi wakiongozwa na nani katika mlango huo?
Abu Hanifa
Al-Imam Nu'man bin Thabit Abu Hanifa. Ma mawqifu al-Imam al-Sheikh al-Allama al-Muhaddith Muqbil bin Hadi al-Wadi'i عن الأئمة الأربعة؟ هل الإمام أبو حنيفة من ضمن أئمة أهل السنة والجماعة؟ عند شيخ مقبل
la yu'tabar min ahli sunna.
لا يعتبره، لا يعتبره. Sheikh Muqbil hamzingatia Abu Hanifa ni katika imma wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tuelewana? Hamzingatii kabisa Abu Hanifa. Na maneno unaweza kusema ameleta jambo jipya. Hapana. Angalieni katika Tarikh Baghdadi. Katika Tarikh Baghdadi tarjama Abu Hanifa ameleta safa zilizopungua 100 masalibu za Abu Hanifa. Sawa? Imamu Ibn Sa'di katika Tabakatul Kubra anasema al-Imamu Abu Hanifa kana dhaifan fil hadith. Alikuwa ni dhaifu katika hadithi. Tunaona? Hizi ni masalibu za Abu Hanifa ambazo zikutangulia na maimamu wenzake. Ama kwenye aqida alikuwa na mili kwenye mitazamo ya irja. Tunaona? Sasa kufikia hapo Sheikh Muqbil anasema hapana, huyu hafai kumweka kwenye daira Ahlus Sunna wal Jamaa. Na usahihi kama anavyosema Sheikh Al-Albani, usahihi ni kwamba Abu Hanifa ni katika immatu Ahli Sunna wal Jamaa, pamoja na zallati alizonazo hazimtoi. Sawa? Naam. Wao wanasema murji'atul fuqaha al-imanu i'tiqadun bil qalbi, wao imani kwa wao ni kuitikadi ndani ya moyo, wa qaulun bil lisani, na kutamka kwa ulimi, wala yadkhulu indahum al-amalu, sawa, wala haingii kwa wao matendo, fi musamma al-iman, katika musamma wa imani. Tuelewana? Wamevunja kipengele gani hapo cha Ahlus Sunna wal Jamaa? Wamevunja kipengele cha al-amal bil jawarih. Sawa? Naam. Kwa hiyo hao wakawa akhafu kidogo kuliko hao makundi mengine yaliyotangulia. Tuelewana? Amma ahlus sunna, ama kwa ahlus sunna wal jamaa, fa a'malul qulubi wa a'malul jawarihi Matendo ya moyo kama vile aqida, tunaelewana? Kama vile aqida na mengineyo, na matendo ya kiwiliwili dakhilatun fi musamma al-imani ba'da at-tasdiq. Wao wanasema hivi vyote vinaingizwa katika musamma wa imani baada ya mtu kuwa amesadikisha ndani ya moyo. Fal-imanu yashmalu al-i'tiqadati, imani kwa Ahlusunna wal Jamaa inakusanya itikadi wa a'mal al-qulubi, na inakusanya matendo ya moyo, min khawfi llahi, kama vile kumwogopa Allah, wa hubbihi, kumpenda Allah, wa rajaihi, kumtaraji Allah, wa raghabati ilayhi, kumpupia Allah, kumpenda Allah, wa tawakkul, na vile kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni katika musama al-imani. Hadhihi kulluha min a'mali al-qulub, haya yote ni katika matendo ya moyo. Wa hiya min samimi al-imani, haya yote yanaingizwa katika ujumla wa imani. Wala yaqumu al-imanu illa biha, imani haiwezi kasimama ila kwa mtu kuwa nayo hayo. Wala yakunu illa biha, na pia haipo imani isipokuwa kwa hayo. Wakadhalika a'malu aljawarih, vile vile matendo ya kiwiliwili ambayo chimbuko lake ni nini? Imani. Matendo ya kiwiliwili ambayo chimbuko lake ni imani, hayo nayo ni katika musamma al-iman, ni katika musamma wa imani. Mina saumi, kama vile kufunga, wasala, kama vile kusali, wazaka, kama vile kutoa zaka, wasairi takalifi, na taklifi nyingine kama vile aljihadi, kufanya jihadi, wa mashakala dhalik, na yale yanayofanana na hayo. Hatta inna al-adha yumatu min at-tariqi, kama vile ilivyokuwa hata uchafu unaondolewa katika njia, min al-imani, ni katika imani. Upande gani wa imani kuondoa uchafu katika njia? Aba Yusuf,
Upande wa matendo.
a'malu aljawarih, ni katika a'malu aljawarih, katika a'malu aljawarih. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Huraira, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani imegawanyika mapote 70 na wengi wa ahlul ilm wanasema 77. A'laha, imani ya juu kabisa, la ilaha illa Allah, ni kujua na kuitikadi muktadha la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na imani ya chini kabisa, imatatul adha min at-tariqi, ni kuondoa uchafu kutoka katika njia. Wazi eh? Wal haya'u shu'batun min al-imani. Hadith man hadha ya Umar?
Abu Huraira.
Abu Huraira. Limadha lam yadhkurhu al-Bukhari?
Huna?
Limadha lam yadhkur hadha al-hadith al-Imam al-Bukhari?
La adri hadha.
ذكره تعليقا، ذكره تعليقا.
أيوه. عليكم.
وهذا الإيمان يزيد بالطاعة، na imani hii inazidi kwa taa, wayanqusu bilmaasiya, na inapungua kwa maasiya. Yazidu ila an yasila amthala aljibal, inazidi mpaka inafikia kama vile jabali. Wayanqusu ila an yasila ila adna mithqali dharra min iman, na inapungua mpaka kufikia katika kijimbegu kidogo kabisa, kijimbegu kidogo kabisa cha imani. Walmurji'atu indahum al-imanu la yazidu wala yanqus, kwa murjia imani haizidi wala haipungui.
Kuna
Kwa nini? Kwa sababu hakuna cha kuzidisha wala hakuna cha kupunguza. Imani ni tasdiki, kusadikisha kunapungua na kuzidi. Umekubali Mungu, ina maana ukipunguza kumkubali Mungu hakuna Mungu, umetoka kwenye imani. Umeelewa vizuri hapo? Naam. Umemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna kukubali nusu nusu? Huyu ni mtume lakini kasi mtume, ili imezidi na kupungua. Ukiwa unashaka naye we si muumini. Kwa hiyo imani kwao haizidi wala haipungui kwa mlango huu, kwa sababu imani kwao ni tasdiki tu basi, na tasdiki la yazidi wala yankusu. Sawa? Sio habari ya kwenye TV, unaweza kaamini au usiamini. Hii ni habari ya kiimani ambayo ima ukubali ima ukatae moja kwa moja. Wa huwa la yaqbalu an-naqs lianna al-imana tasdiqun faqat indahum, kwa sababu imani kwa wao ni kusadikisha tu. Wa huwa la yaqbalu an-naqs, kusadikisha kukubali kupungua. Idha taraa alayhi naqsu, kusadikisha kunapozukiwa na kupungua, intaha, kunakuwa kumekoma, kumekwisha. Wa kharaja sahibuhu min dairati al-iman, yule mwenye kusadikisha katika hali kama hiyo anakuwa ametoka katika daira ya imani. Fahuwa la yanqus, kwa wao murji'a imani haipungui. Lakini yastawi fi hadha, Lakini inakuwa ni sawasawa katika imani. Al-imanu indahum la yatafadhal, imani kwa wao hamna imani bora na imani pungufu. Yastawi fihi afjaru nnasi, muovu kabisa miongoni mwao, wa akhbathu nnasi, na mtu khabithi kabisa kati yao, ma'al anbiyai wasiddiqina wal malaika, wao kwao ni sawasawa pamoja na mitume na wema wasadikishaji pamoja na malaika. Sawa. Wa hadha dalalun kabir, huu ni upotevu mkubwa. Wazi ya ikhwan?
Aiyo,
Naam, muda waturuhusu
hauturuhusu sasa.
tuishie hapo, tuishie hapo. Allah akijalia atuwafikishe kesho tumalize ili darasa lijalo Ijumaa tuanzane na masala tariku swala. Je, haya nayo yanaingizwa kwenye mlango wa imani?
Aiyo, wallahu la yudhi'u imanakum,
Kaifa inna Allaha wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, fafussira maana al-iman bimaana as-salah, fas-salatu min al-iman, idha dhi'a as-salah dhi'a al-iman, idha wujidat as-salah wujidat al-iman, wujida iman.
la yudhi'u imanakum as-salat.
Sawa kabisa. Kiwa kama watu nyumbani wanashakashaka swala bwana, ndoa hakuna.
Kwa hiyo hawa hata washirikina wenyewe wanaingia kwenye imani kwa mtazamo wao.
Kwa hawa
Lakini ustadhi, je, kauli hiyo hata katika mambo ya sheria kuna nukuu yoyote kwa wanachuoni walikuwa wanasema?
imetajwa hivi, haya tunakueleza ni maneno ya ahlul ilm, sio ya kwetu sisi. Sawa. Tayib, wal murji'a indahum iman, tumemaliza hapo. Kama yuqabiluhum fi dhalal al khawarij, kama wanapoambatana wao hawa murji'a katika imani na makhawarij. Faghulatul murji'a sharruhum kabirun, wale wenye kuchupa mipaka katika murji'a. Tumewataja kwenye darasa la leo murji'a, sawa.
Aiyo,
Wao sharia yao ni kubwa sana, liannahum yahdimuna shari'ata alislam, kwa mtazamo wao murji'a wanaivunja sheria yote ya Uislamu, kwa sababu mtu akishafikia kwenye sehemu ya yaqini, basi taklifu ya kisheria juu yake inaondoka. Sawa. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, wakafasiri yaqini bimaana daraja fulani ya uchamungu. Ukishafikia hapo ushapata yaqini. Kwa hiyo wewe sasa ibada inakuwa imeondoka kwako. Hapa ni kuvunja sheria ya Uislamu, ni kuvunja Uislamu. Wazi eh? Tayeb, bali tunawaona wengi wao si watu wa ibada, lakini wana matarajio makubwa kwa Allah kuliko sisi tunaofanya ibada. Wengi wao hawafanyi ibada, lakini wana matarajio makubwa kwa Allah kuliko sisi tunaofanya ibada. Hawa ni murji'a. Sawa eh? Na unaweza kutumia kigezo hicho, kwa kuwahukumu hao waliopo mitaani, yani kwa wasfu wanaambatana na sifa hizo, pamoja na kwamba ni majahil, jahili hahukumiwi, lakini kwa sifa walizonazo ni sifa na mitazamo ya kimurjia. Sawa? Anakuja mtu atakwambia nyie salini tu bwana, nyie ndio mtaka kwenda motoni, sisi wenyewe na ulevi wetu mafuta bangi nao mtaani wakwambia si vijukuu vya mtume bwana. Umeona matarajio makubwa wako nayo, lakini hawana lolote la sababu la matarajio. Ama usahihi katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa fanyaje? Arrajaa wal khawf, yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu, wanatarajia rehma ya Allah pamoja na kuogopa adhabu ya Allah. Bihadha al-i'tiqad al-khabith, katika itikadi yao hii mbovu. Wal khawariju khubathau, na makhawariji pia ni waovu. Liannahum yukaffiruna al-umma, wao wanaokufurisha umma mzima. Sawa. Wayasulluna alaihim as-suyuf, na wanawatolea mapanga umma kwa kule kuwakufurisha, wanaona ni halali damu zao kuzimwaga ni halali. Fayastabihuna dimaahum wa amwalahum, wanahalalisha damu za Waislamu pamoja na mali za Waislamu, wanahalalisha damu za Waislamu na mali. Fabimujarradi ma yartakibu alkabira, mujarradi wa mtu kufanya madhambi makubwa, indahum, kwa wao, zina mfano sirqa, mtu akizini, akiiba, au katala au akaua, swara kafiran indahum, wao wanamkufurisha moja kwa moja mtu huyo. Mimi naulizeni swali moja la changamoto. Hawa wanaitikadi kwamba alkabira yukhriju au tukhriju min almilla, dhambi kubwa Inamtoa mtu katika Uislamu. Kusengenya ni dhambi kubwa ndogo? Ni katika madhambi makubwa, na wanazuoni wanakubaliana miongoni mwa madhambi makubwa ni ghiba. Sawa? Tayib. Hivi wao hawajawahi kusengenya hata siku moja?
Yastamiruna fi hadha, yastamiruna.
Yudimuna ala dhalik, ni wenye kudumu katika usengenyi. Sasa nani kabaki kwenye Uislamu? Usiweke misingi mibovu, itaanza kukubomokea wewe mwenyewe. Tuelewana eh? Itaanza kubomokea wewe mwenyewe kabla hawa ambao unakusudia. Anasema hadha kidhbun wa dhalalun wa su'u fahm, huu ni uongo, ni upotevu na ni fahamu mbaya. Limadha amara Allahu biiqamati alhudud ala as-sariq, hivi ni kwa nini Allah aamrishe kusimamisha hadi kwa mtu mwizi? Hukumu ya mwizi kwenye Uislamu, mwizi anakatwa mkono au anakufurishwa. Sasa hizi aya kwa zina kazi, misingi mibovu hiyo. Allah anasema wasariq wasariqatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqta'u aydiyahuma, wakateni viganja vyao vya mikono, jazaan bima kasaba, haya ni malipo kwa yale waliyofanya ya wizi, malipo yao sio kukufurishwa. Limadha ya'muru Allahu biiqamati alhudud, vipi Allah aamrishe kusimamisha hadi ala man yashrabuna alkhamra, juu ya wale ambao wanakunywa pombe. Wadhalika alladhi kana yashrabu alkhamra faata faqala ahaduhum. Sawa, mfano kama yule mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe alafu akaja mtume amsimamishia hadi, wakati tayari amekwisha kumsimamishia hadi mara nyingi ya ulevi wa pombe. Sawa, faqala ahaduhum, akasema mmoja wao, na tafsiri nyingi za wanazuoni zinamwashiria msemaji ni Umar, zinamwashiria msemaji nani? Umar. Baada ya bwana analetwa asimamishiwa hadi, akiachwa anaenda anakunywa tena, analetwa anasimamishiwa hadi. Alipoletwa mara hii akasema mmoja wa masahaba, la'anaka Allahu, Allah kutoe kwenye rehema yake, ma akthara ma yu'ta bika, mara ngapi unaletwa wewe kusimamishiwa hadi kwa ulevi wa pombe? Wewe utufai kwenye Uislamu, maluni wewe. Tuelewana eh? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tal'anhu. Hii hadithi imeashiriwa kwamba ipo ndani ya Sahih Bukhari, ni hadithi ya Umar bin al-Khattab, lakini lafdhi iliyopo ndani ya Sahih Bukhari la tal'anuhu kwa jamu, la tal'anuhu, sio tamko hili lililopo, lilivyokuja kwa ifradi la tal'anuhu. Tamko lililopo ndani ya Sahih Bukhari la tal'anuhu, nyinyi masahaba msimlani huyu, innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, kwa sababu yeye anampenda Allah na mtume wake. Tuelewana? Anataja huyo bwana alikuwa na desturi ya kumchekesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Na hii ishara kwamba mtume alikuwa na watu wa tofauti tofauti sana. Huyu bwana alikuwa anakusanya asali au tende kwa watu na wenyewe wanamfuata. Anakuja mpaka pale mtume alipokaa, anambia ya Rasulullah, tumekuletea bwana hadia hii. Wale mabwana wanampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akishapokea anambia mtume lipa. Sasa mtume akawa anacheka sana na ile alionayo. Nini? Huyu bwana alikuwa na mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi akiona kitu kule na yeye hana hela kununulia, anaona kinamfaa sana mtume. Anaambia twendeni bwana kwa mtume. Tuelewana eh? Mtume akawa anampenda na mtume akathibitisha kwamba huyu ana mapenzi na Allah na mtume wake, msimtoe katika rahma ya Allah. Tuelewana vizuri eh? Tayeb, mlevi wa pombe leo hii anampenda Allah na mtume wake?
Khabith wahid.
Hapana, wapo wanampenda Allah na mtume wake, wapo. Na wakikuona wewe ustadhi shapiga mambo yake, wana moja hali mbili. Mmoja anakuogopa atajikaza kana kwamba hajalewa ili usigundue kama amelewa. Hii ni ishara kwamba anampenda Allah na mtume wake. Wa pili akikuona kama vile anaanza kusoma Qur'an. Akiona ustadhi anaanza kusoma nini? Qur'an. Ishara kwamba bwana ustadhi na mimi na wewe ni wamoja. Hii haya ni mambo tu.
Mmoja sasa tulipia nauli kutoka Ubungo mpaka Magomeni, aiwa mlevi wa dada yule amekunywa kabisa.
Mpaka Magomeni amekunywa pombe. Umeona? Alipoona na kanzu,
Akaanza kusema na sisi hapa, yeye anatusia mambo ya khilafa, anatulipia nauli.
umeona? Anampenda Allah na mtume wake.
Alafu kuna wale ambao waliwapiga kina Simba Ulanga kwenye Mbeanga, mateja wale
Simba Ulanga, umeona? Ni walevi, ni mateja, umeona? Hali kama hiyo. Hao ni Waislamu, inahitajika dawa zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amegusia sehemu muhimu sana.
wanamshambulia mtume wale.
Kweli hawa watu tunashuhudia wenye vilevi kama hivi, Wengi wana mapenzi makubwa na Allah na mtume wake. Kwa hiyo kinachotakiwa si tujitahidi katika dawa, tuzidishe juhudi ya dawa kwa wao. Kadhalika barakallahu fik, anasema Sheikh Rabi, Allah kubariki. Vile vile idha zana wa uqima alayhi alhadd yakun kafaratan lahu, yule mzinifu anapozini alafu akasimamishiwa hoja hadi, basi inakuwa ni kafara.
Umeruka kidogo.
Tumeruka kidogo.
Uliishia pale innahu yuhibbu Allah.
Aywa, mu'minun yuqamu alayhi alhadd, mu'min anasimamishiwa hadi wa yukaffar, na hawa makhawariji wanakuja na mkufurisha, yakuluna, wanasema iqamatul hadd alayhi, aha, yani anapata takfiri ya madhambi yake, sawa, anapata takfiri ya madhambi yake, yani kufutiwa madhambi yake. Yaqulun, wanasema ahlul ilmi iqamatul hadd alayhi kafaratun lahu, kwa kule kumsimamishia hadi ni kafara ya madhambi yake. Kadhalika barakallahu fika idha zana wa uqima alayhi alhadd, akizini mzinifu akasimamishiwa hadi, yakunu kafaratan lahu, inakuwa ni kifutio cha madhambi yake. Lakini hapa na kaidi yule ambaye amefanya uchafu huu na moyo wake umeridhia kusimamishiwa hadi, huyu inakuwa ni kifutio cha madhambi. Wazi eh? Kuna wengine wanapinga, natuletea ujinga bwana, kuwana uwana tu bwana, mambo gani? Tuacheni huru bwana. Umeona? Huyu hana msamaha kwa kusimamishiwa hadi. Tuelewana eh? Tayib.
Wa in uqima wa in uqima.
Naam. Wa in uqima alayhi alhadd, kwa sababu ni munkir.
Wama radhiya.
Naam.
Wama radhiya.
Aiywa, munkir huwa amepinga, huyu hana msamaha. Wazi eh?
Hadi istihzai kadhalika.
Naam.
Istihzau.
Naam, kaana mustahzi.
Aiwa.
Unaweza ukasema hivyo mustahzi. Na mustahzi anakuwa kafir.
Aiwa.
Kubwa zaidi kwamba hayupo radhi na ile hadi. Na wenyewe waliokuwa wanafanya zinaa ambao wapo radhi walikuwa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asabtu kadha fa aqima alayya alhadd. Wengine wakuja na lafzi fatahhirni, nitaharishe mimi na madhambi haya. Kwa hiyo kwao ikawa ni kafara kusimamishiwa hadi. Hadithi ya Ubada bin Samit ipo ndani ya Sahihain, wa man asaba min dhalika shay'an fa'uqiba bihi fa huwa kafaratun lahu, atakayefanya moja katika yale yaliyotajwa akasimamishiwa hadi, hiyo inakuwa ni kafara kwake yeye. Fartikabu alkabair min az-zina walqatli wa shurbi alkhamri, kufanya madhambi makubwa kama kuzini, kuua, kunywa pombe, wa mashakala dhalik, na yale yanayofanana na hayo, kabairu adhima wa shadidatun jidda, haya ni makosa makubwa tena ni madhambi makubwa, wa jarimatun fi nadhari alislam, na hii ni ijram, ni makosa makubwa katika mtazamo wa Uislamu. Lakin la yukathiruhu alislam, huyu hakufurishwi na Uislamu. Yuqamu alayhi alhadd, Uislamu umehukumu asimamishiwe hadi. Wa yuaqibuhu fil akhirah bihadha dhanb, Allah atamwadhibu akhira kwa dhambi hii, in lam yafu anhu, ikiwa kama hakumsamehe. Sawa, tunasema duniani hukumu yake ni hadi, akhira hukumu yake tahta almashia, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Tuelewana eh? Biqadari llah, biqadari ma shaa, biqadri ma yashau Allah wa biqadari ma yastahiqu, kwa kiwango anachokitaka Allah na kwa kiwango kila anachostahiki mfanyaji makosa. Lakin la yukhraju anil islam, isipokuwa hatolewi kwenye Uislamu. Wala budda an yakhruja bitauhidi hadha almudhnib min an-nari ila aljanna, na ni lazima atatoka kwa tauhidi yake huyu mtu mwenye madhambi kutoka kwenye moto apeleke wapi? Peponi. Tuelewana vizuri hapo jamani? Tayib, mlango wetu wa imani umeishia hapo, na bado tupo katika imani ndani ya Sahihi Muslim. Nadhani faida nyingi sana tutazipata kwenye Sahihi Muslim katika kitabu al-Imani insha Allah. Tushike na haya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Njoo hapa, sikiliza. Hauendi msikitini kwa sababu hujakaa darasani. Hatukuchukui msikitini kwa sababu